Men, listen up. This kind of women will cheat
So also women, just listen to this for education purpose only. Kama wewe ni mwanamke, please songa karibu tusikize hii pamoja. Hmm? So red flag number one, hebu tusikize.
On you endlessly, okay? Before you settle down with a woman, these are the things that are red flags that you need to look for for a woman who's going to cheat on you 100%. Number one.
So nothing is hakuna mtu ako guaranteed that ata cheat on you. Ina depend na vile wewe na huyo mtu mtaanza kuishi. So mtu asikudanganya ati mtu ata cheat on you. Please listen to this na ukuwe cautious.
A woman who drinks alcohol mpaka anajisahau.
So mimi kwanza sikuwa na expect atasema ati a woman who drinks alcohol. Alcohol is not bad. Alcohol is so bad kwa life yako, of which many people wamesuffer juu ya alcohol, but hata tukikunywa aje bado tutaiacha. So mwanamke yote mwenye anakunywa pombe, please, that is an X. Si pia wewe umesikia, that is an X. So hebu tuende kwa step 2, number 2, reason number 2 ya red flag on a woman.
Usiwahi sahau. Do not go settling down. By the way, nimeanza kuongea haraka. I've started speaking very fast. Cheki, if you're a cheat na wewe tu ni mshenzi wa mwanaume, please, I'm talking to good men, good men only. So listen, mwanamke mwenye
So akiongea about good men, I'm here. I'm one of the good men. Yeah, hebu tumsikie.
anaendanga kulala kwa club na marafiki zake akilewa huko, she will cheat on you. She will cheat on you.
Yeah, that one is a tick. Dem yote mwenye anakunywa pombe, anaenda clubbing, dem yote anajisahau kwamba ameoleka, dem yote mwenye like kwa nyumba there's nothing yenye anafanya, that one is an X. Eh? Dem tu yote mwenye anajisahau like ni 9 huko huko nje mtaani bado unatembea, that one is an X.
She will cheat hard. You will be cheated on even with your friends. Please, regardless, it doesn't matter. Mtu mwenye hana control na drink yake, she will cheat on you.
So about speaking, about drinking, I mean drinking. Kama uko na dem fulani anakunywa pombe, please achana na yeye right now. Tuko sahi 2026, so achana na yeye. So juu akienda kulewa, of which hatajicontrol akiwa na marafiki zake, of which hata hao marafiki zake wakienda na yeye na amelewa, anaweza wapea ama wanaweza mfanyia anything yenye wanataka.
Number two, mtu mwenye anaekanga pesa mbele. A woman who only puts money ahead. And I'm not talking about women who are in the corporate, they're in the
So speaking of money, juzi imekuwa date like Christmas season. On a Christmas season, by the way, I met a girl with them, akaniambia nataka do ya kushuka na nataka nguo na pia nataka unifanyie shopping as in. So mimi ndo tumekutana na wewe by the way, unataka shopping, unataka nguo, unataka kushukwa, as in, are you normal ama kuna kitu fulani kwa akili yako inakwambia mimi ni tajiri fulani? No, mtu yote mwenye anaweka do mbele, hiyo ni red flag. Even if ni mimi tuna date na wewe na kila time nakuitisha do, that's a red flag on you. You have to down, to inafaa uniweka down please, in any way necessary.
Corporate sector. They are looking for promotions. They are looking to become the big boss mama. They are looking to make money. Si hao, mi naongea wenye wanapatanga advice ya kuambia waende wakatafute wanaume wenye wako na pesa. If a woman's main goal in life is to go look for money, for men with money, ile siku hizo pesa zako zitakuwa compared to another man mwenye ako na mingi kuliko
So before hata amaliza ama before niendelee, kitu tu nataka kukuambia ni there is good men out there wako na do. Ukiamua kusettle mwenye hana do, hiyo ni shauri yako. Na pia for the men, kuna wanawake wengi wazuri wako na pesa na wenye hawana. Ukiamua kusettle na a broke one, mwenye hana do, hiyo ni shauri yako.
kwa hizo zako, utaachwa hapo kwa mataa. You will never forget. As a matter of fact, she will cheat. She will cheat on you with that man because money is the first thing that she's thinking
So speaking of cheating, ni kama tu cheating is so easy. Nasikianga wanawake hucheat juu ya emotions zao na feelings zao because they are so loyal to their feelings. Na that one I agree. But why men cheat? Sisi tuna cheat ni juu maybe huyu apendezi, huyu pia apendezi na wewe unapendeza. Ndio maana that's the only reason tuna cheat. That's what I can explain in this context. But hebu tumalizie.
Tumalizie.
About and the last thing she thinks about before going to bed. Number three, women with smex addiction. By the way, smex addiction is a thing. I know a lot of people think it's a joke. It's not. People go for meetings. You've heard of Alcoholic Anonymous, meetings for alcoholics. There is also meetings for smex addicts. Mtu mwenye hawezi, kila saa tu anatetemeka, anataka tu mjulus. Huyo, saa zile utakuwa karibu, utaona mataa. Kama ni brother yako ako hapo karibu.
Unajua sikuwa nimeshika the snake addiction, but now sasa nimepata that urge ya kuongelea this thing. So snake addiction, yani dem mwenye akiona ule mwanaume anamtaka, akiona ule mwanaume anamtaka. So in the streets of Nairobi kuna hii kitu yenye unapata dem fulani, wewe unaongea naye right now, but tena mkienda huko juu tena unapata tena kuna mwanaume mwingine tena wanaongea naye the same same thing. As in, wewe una plan kumwoa, pia mahali fulani kuna mtu fulani ana plan kumwoa. Unaona, that is the snake addiction. Na tamaa, tamaa mnaweka mbele, lakini why? Mbona uweke tamaa mbele, eh? I don't see